Watu wanamfahamu Mzee Wasira, lakini walio wengi hawamfahamu kiundani. Je, Mzee Wasira ni nani? Majina yake kamili ni Stephen Masato Wasira, ambaye ni mwanasiasa mkongwe wa Tanzania aliyezaliwa mwaka 1945 wilayani Bunda mkoani Mara. Kwa zaidi ya nusu karne sasa amejijengea heshima kutokana na mchango wake mkubwa katika siasa, uchumi na maendeleo ya jamii. Safari ya masomo yake ilianzia katika shule ya msingi Barili kuanzia mwaka 1960 hadi mwaka 1961 na kuhitimisha elimu ya msingi katika shule ya msingi Kisangwa mwaka 1962 hadi mwaka 1963. Lakini kati ya 1964 na mwaka 1967 alihitimu elimu ya sekondari. Mzee Wasira alisomea chuo cha ukufunzi Uingereza. Kwa upande wa maisha ya utumishi, Mzee Wasira alifanya kazi akiwa msaidizi wa masuala ya maendeleo ya jamii na alianza kukitumikia chama cha TANU akiwa katibu wa wilaya mwaka 1967 hadi mwaka 1973 na mwaka 1975 hadi mwaka 1982 alihudumu nafasi ya mkuu wa mkoa wa Mara. Baadaye mwaka 1982 aliteuliwa kuwa ofisa mwandamizi katika ubalozi wa Tanzania Washington DC, na aliporejea nchini aliteuliwa na rais wa wakati huo Ali Hassan Mwinyi kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani mwaka 1990 hadi mwaka 1991. Kati ya mwaka 1993 na mwaka 1995 alisoma shahada ya uzamili ya uchumi katika chuo kikuu cha Marekani. Akiwa na umri wa miaka 25, Wasira alianza kutumikia wadhifa wa ubunge. Hii ilikuwa ni mwaka 1970 aliposhinda ubunge wa Mwibara na kuwakilisha bungeni jimbo hilo hadi mwaka 1975. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimteua kuwa naibu waziri wa kilimo. Mnamo mwaka 1985 Mzee Wasira aligombea na kushinda ubunge wa Bunda na kisha kuteuliwa na Rais Ali Hassan Mwinyi kuwa naibu waziri wa serikali za mitaa na baadaye waziri wa kilimo na maendeleo ya mifugo mwaka 1989 hadi mwaka 1990. Hata hivyo, mwaka 1995 aliangushwa kwenye kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na Jaji Joseph Warioba, ndipo aliamua kwenda NCCR Mageuzi na akachaguliwa kwa kura 18,815 dhidi ya 17,527 za Warioba. Warioba alikata rufaa Mahakama Kuu ambayo ilitengua ushindi wa ubunge wa Wasira mwaka 1996 baada ya kujiridhisha kuwa kulikuwa na rafu nyingi zilizofanyika. Mzee Wasira ni miongoni mwa wanachama cha Mapinduzi CCM waliotangaza nia ya kugombea nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Alisema anagombea kutokana na maombi mengi kutoka kwa wana CCM wanaomuona anaweza kukabiliana na taifa kwa wakati huo. Hata hivyo, katika uchaguzi huo bendera ya CCM katika kugombea nafasi ya urais ilipeperushwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, mgombea mwenza akiwa rais wa sasa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wasira ni miongoni mwa viongozi wa kongwe wenye ushawishi mkubwa ndani ya CCM. Tangu mwaka 2007 amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC na mjumbe wa kamati kuu ya CCM tangu mwaka 2011. Rekodi yake ya uongozi na uchapakazi imeimarisha nafasi yake kama nguzo muhimu ya chama hicho. Wasira anasifika kwa uchapakazi wake, uchambuzi wa kina wa masuala nyeti na uwezo wa kusimamia maendeleo. Akiwa waziri wa kilimo, alisaidia kuboresha usalama wa chakula na maendeleo ya wakulima. Kama mbunge wa Bunda, alisimamia miradi ya maji, elimu na miundombinu ambayo imeleta mabadiliko chanya kwa wananchi. Mzee Wasira alikuwa mmoja wa mawaziri maarufu sana katika serikali ya Kikwete kwa muonekano wake, uongeaji wake na kila alichokifanya kilimtofautisha mno na wenzake. Licha ya kuwa nje ya serikali, Wasira amekuwa muhimili muhimu katika kuchanganua mambo katika majukwaa mbalimbali, na pengine kutokana na uwezo huo ndiyo maana wakati wa Rais Kikwete alimteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, akihusika na uhusiano na uratibu. Pia Wasira ni mtu mcheshi na wa kawaida sana. Kuteuliwa kuwa makamu wa CCM ni mahala pake kutokana na uzoefu wake wa zaidi ya miaka 50 katika siasa na utumishi wa umma.
Uzoefu huo, uadilifu na bidii ya kuwatumikia wananchi vinamfanya kuwa mtu muhimu atakayekisaidia Chama cha Mapinduzi CCM hasa kinapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu 2025. Mzee Wasira ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kujenga hoja na bila shaka atasambaratisha sana hoja za wapinzani wake wakati wa uchaguzi. Yeye ni mmoja wa mihimili ya siasa akijulikana kama kiongozi wa kweli kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Chama cha Mapinduzi CCM kilipitisha jina la Stephen Wasira kwa makamu mwenyekiti wa chama hicho, akiziba nafasi iliyoachwa wazi na Abdurrahman Kinana aliyejiuzuru nafasi hiyo Julai mwaka 2024. Jina la Wasira, ambaye ni mwanasiasa mkongwe nchini, lilitangaza Januari 18 mwaka 2025 jijini Dodoma kupitia mkutano mkuu maalumu uliofanyika chini ya mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, sambamba na uwepo wa viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Shangwe na nderemo ziliibuka wakati wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akimtangaza kada mkongwe wa chama hicho kwa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Stephen Wasira mwenye umri wa miaka 80 na baadaye kupitishwa na wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa chama hicho kwa kupata asilimia 99.42 ya kura zilizopigwa. NEC ilifikia uamuzi huo baada ya kujiridhisha juu ya tabia, mwenendo na sifa za mwanachama huyo kwa muda wote wa uhai wake ndani ya CCM. Kutangazwa kwa mzee Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho kunakamilisha safu ya juu ya uongozi wa chama na sasa kujipanga kuelekea katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu 2025. Na huyo ndio Stephen Masato Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara. Elia Jackson Lupembe, hii ni News Update Media.
Maana unakamata dola kwa kura, na kura zinapigwa kwa kutekeleza ahadi. Hivi sasa tunaenda kuomba kura. Sisi tumejenga zahanati kila mahali, tumejenga shule kila mahali, tunatua ndoo wakina mama kichwani kila mahali. Alafu na miradi ya kitaifa tuliambiwa baada ya marehemu Magufuli kututoka, akakabidhiwa Rais Samia. Sasa reli mpaka Dodoma, na reli ile na wakandarasi mpaka Kigoma. Kuna daraja linaitwa la Magufuli kule Busisi linakamilika. Kuna bwawa la umeme linakamilika. Sasa tushindwe kwa sababu gani? Mimi nawauliza, maana mimi sio mimi, sisi wote, mimi pamoja na nyinyi na mwenyekiti wetu, tunashindwa kwa sababu gani? Kama hivyo ndivyo, twendeni tukashinde basi sasa. Maana sababu za kushinda tunazo, na nia ipo, na uwezo tunao. Hiyo ndio wito wangu baada ya nyinyi kunipa hii kazi, ndio naanza hivi sasa hiyo kazi. La mwisho, la pili, nataka dunia ijue na Watanzania wajue, wana CCM na wasio wana CCM, chama chetu ni chama cha umoja. Chama chetu ni chama cha amani. Chama chetu ni chama cha maendeleo. Ndio ajenda zetu. Tunapewa nchi tufanye maendeleo, lakini huwezi kufanya maendeleo bila amani. Tunapewa nchi ili tuweze kufanya kazi yetu, lakini hatuwezi kuifanya hiyo kazi kama hakuna amani. Sasa mwenyekiti wetu ana philosophy inaitwa 4R. Na mimi kama msaidizi wake sasa nataka nimwambie hapa hapa, kazi tutakayoanza nayo ni kuendeleza maridhiano. Wengine wanasema maridhiano hakuna. Ile ni philosophy, haturidhiani na mtu mmoja. Tunaridhiana na jamii.